Vijana katika maeneo mbalimbali ya hapa nchini wamekuwa ngome ya kusababisha machafuko pamoja na vurugu kwenye mikutano ya kisiasa. Katika mkutano ulioandaliwa katika chuo cha kiufundi cha Kakrao, eneo bunge la Suna Mashariki katika kaunti ya Migori, vijana kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo wamekuja pamoja ili kuhamasishana dhidi ya machafuko na kutumika vibaya kisiasa, huku wito ukitolewa na vijana wenzao kujisajili kuwa wapiga kura na kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa mwaka wa 2022.
The young people, we are entering the electioneering period and we know that these are the time that politicians do use their own means to ensure that they tell people to vote for different people. But I want to tell the young people to help us at least do civic education so that as we go to election, then we end up with leaders who are very much focused, who are ready to work for the people. Organizing for all the young aspirants in Migori, a forum just for them, just to be able to educate them, mentor them, and ensure that now they compete very well when it comes to the election of 2027. So tukue kadi kwa wenye wako kadi, and let's remain peaceful in Migori and ensure that everything goes well.
And I want to urge the young people that we are not going to allow these people that come to the assembly and don't even know how to go through. These things are worse. We don't need it actually. These things are worse. There was another MCA that went and embarrassed the whole public that comes to Migori. Yes. So it is now time for the young people to stand bold, elect competent leaders that can debate. Just to
If you fail to offer yourself as a candidate, we will get those ones of east and west, and they will be the ones who will be voted. Hello? Are we together? This thing is not for, si ya mama ya mtu. Eh? Hata mimi niliwahi kuwa mbunge wa Suna East ukiniona hapa. Eh? Ingawa walinipatia kidogo lakini bado niko.
Besides that, we've also requested the government and development partners that through this society, they can champion for entrepreneurship, they can champion for youth advocacy, and all those other things that can help bring forth the real thing, the ideal goals that we want.
Na tukiachana na